Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat. Na mimi na Rebecca tunakuja leo kuongelea mada kidogo nzito ambayo inasema kuishi na watu.
Mm, mm,
Okay? Unajua tunaishi na watu, tuseme kila tulipo tunaishi na watu.
mhm,
Unaweza kuwa unaishi na majirani zako, unaweza kuwa unaishi na family, yeah.
mm, mm,
Na hiyo kusema family inaweza ikawa kwamba ni mtu ana familia lakini tukaishi na extended families kama ndugu au tukaishi na watu wanaotusaidia majumbani, yaani kuishi na watu in general.
mm. Yaani kwamba hapa duniani hatuko kwenye kisiwa wanasema.
Mm,
Tunaishi yani Mungu ametuweka, alafu sisi we are very social animals. Hata wewe ukienda kukaa mahali ambapo hamna watu utaanza kupata tabu mwenyewe tu kuona mbona niko mpweke.
yeah.
Mm, mm.
Mm,
Yeah.
ni kweli.
Ehe, leta mada.
Na sasa kuna kitu kimoja ambacho mi naweza kusema hivi, pia Mungu amefanya makusudi tu kwamba tuweze kuishi na watu kwa sababu sisi ni wanyama tofauti, kwamba tuweze kuishi kwa kusaidiana.
Mm, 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 mm,
Dhumuni kubwa nafikiri mimi ni kusaidiana.
mm. Yeah, na ndio maana na ndio maana kweli Joy ulivyosema hivyo nimekumbuka Eden, eh?
Unajua ukitaka kuangalia
Kwa sababu alivyoumbwa Adamu peke yake, Mungu akasema namuona yuko mpweke, ngoja nimpe msaidizi.
mm, exactly.
Ina maana ni mtu wa kumsaidia. Yes, it makes sense.
Yeah, yeah.
Mm, mm,
Kwa hiyo ina maana mtu yoyote, mimi naweza kusema hivi, kila mtu ambaye yuko closer na sisi au closer na mtu, ina maana yupo kwa sababu ya kitu fulani, na ndio maana unakuta siku hizi hata unaweza ukaenda kanisani ukakuta kabisa unaombewa kwamba Mungu akusaidie ukutane na destiny helper au ukutane na mtu ambaye atakusaidia.
mm. Yeah. Mm, mm, mm.
Umenielewa? Ikiwa na maana kila mtu, yani ninavyoongelea kila mtu Rebecca, ni kila mtu ujue, unajua hapa juzi juzi.
Na unajua saa nyingine, alafu umenishangaza Joy ulivyozungumzia Destiny Helper, kwa sababu jana nilikuwa nasoma kile kitabu cha yule nani yule anaitwa Daudi wakati alivyokutana na yule Mwegyptian akamsaidia akamuonyesha adui wako wapi.
Mm,
Yaani ulivyozungumza hivyo imenionyesha kwamba na kweli unavyosema, na kweli kuishi na watu sio tu wale unaoishi nao, hata unaokutana nao hujui atakusaidia nini, hujui atakusaidia nini.
yeah,
Mm.
kabisa. Na ndio maana
Na ndio maana Waswahili wetu wana ule msemo wao wanasema tenda wema uende zako. Mhm.
okay, unaweza ukatenda wema ukaenda zako, hujaumalizia, wanasemaga hivi, tenda wema nenda zako, usingoje shukurani.
Mhm. Ehe. Ehe. Singoje shukrani. Yes.
Of which is true, na mi nakubaliana nao, lakini mimi naweza nikasema hivi, wahenga wangekuwa wanaamka tukawaambia tena waumalizie au wafanye vingine, tungesema hapana, tenda wema nenda zako, eh?
Mm. Mm. Mambo yanayotokea sasa hivi. Eh. Mm.
Alafu kwa yule aliyetenda sasa, aliyetendewa wema ya yule na yeye wahenga wangemtendea kwamba usiache kushukuru au tu, exactly, unaona, au usiache kurudisha wema kama unaweza, kwa sababu bado wako watu duniani.
Mhm. Mm. Wangemte shukuru ukitendewa wema. Eh. Mm. Yes.
Ni hivi Rebecca, mimi huwa nasema, unajua tulifundishwa tukiwa sijui darasa la ngapi kwamba dunia ni duara inazunguka, na mimi na believe kwamba kuna vitu ambavyo huwa kweli ni kama unazunguka vinazunguka, kwa sababu unaweza ukajikuta leo huyu yuko hivi, kesho yuko hivi, na ndio maana hata kwa wazazi wetu tunakuta kwamba leo mimi ni mtoto, kesho wakati niko mtoto mzazi ananiangalia, mzazi ananitunza, mzazi ananiuguza, umeona?
Inazunguka. Mm. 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 Yes. Mm. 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 Sasa hivi nakugeukia wewe.
Lakini sayansi ya Mungu inavyokwenda, inafika time mzazi anakuwa mtoto naye anatakiwa kuhudumiwa, tena sio kuhudumiwa tu kama nini, ni everything, yani life ina nini, inazunguka, inakuwa ile ile kwamba,
Mm. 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 Inabadilika. Mm. Yaani pale ulipoanzia ndipo unapoishia.
exactly. Kwa hiyo sasa leo hii ukiwa na ile mind ya kusema tenda wema nenda zako, afu na yule naye aliyetendewa naye akaenda zake, kwamba hataki kutoa shukrani, mimi naona kama it doesn't really sound well, lakini nikijaribu kuicrush hiyo sentence kwa maandiko ya Biblia, kwa sababu sisi tunachoangalia mstari wetu ni kwamba maneno ya Mungu yanasemaje.
Mm. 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 Yeah.
Nilikuwa nasoma Mathayo 7 mstari wa 12 unasema, basi yoyote mtakayo mtendewe na watu,
Mm. Mm. Mm.
nanyi watendeeni vivyo hivyo.
Vivyo.
Umeona?
Mm. Mm.
Maana hiyo ni Torati na manabii.
Mm.
Okay? Maana yake ina maana tunajifunza pale kwamba Yesu alipokuja, si ndio alikuja alikuta tu wale wanaishi kwenye Torati?
Mhm.
Akasema mimi sikuja kuitangua Torati, ila nimekuja kuitimiliza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii andiko kwa kumalizia hivyo, ina maana kwamba before walifanya hivyo na sasa hivi liendelee hivyo hivyo, kwa sababu neno la Mungu, si ndio?
Mm. Hili ndilo neno la Mungu. Mm.
Lakini sasa kunakuwa hivi Rebeka, unfortunately inakuwa ni vigumu sana kuishi na watu.
Mm.
Mara ingine inakuwa ngumu kuishi na majirani.
Mm.
Unaweza ukakuta tu umekaa sehemu na majirani ambao ni visirani, yaani wale ambao wenyewe unakumbuka siku hizi kuna vireels fulani vinatembeaga, kuna Nigeria wanakuwa wanafanya kama ni maigizo, mtu anakimbia labda anafanya vitu vya ajabu ajabu sana, "I don't want peace, I don't want peace, I want trouble, I want trouble."
Mm. Mm. Mm.
Yaani unakuta kuna majirani ambao ni kama wanataka ma trouble all the time.
Kwani hiyo acha sibongo kule unaambiwa kule, hujai kuionaga ile nani yule mdada anasema hivi, ah bwana hapa mtaa gani umezubaazubaa hivi. Yaani hamna misuto, hamna nini. Yani mtu tu anataka pawe anakwambia anataka tu asikie ugomvi, kuna mtu kapigana, mtu kafanya nini, yani kuna watu that's how they are, lakini ndio wanadamu.
Wawe na mashamsham. Yeah.
Mm-hmm. Mm.
Lakini okay, sasa turudi kwenye ile kwamba kuishi na watu.
Mm. Yeah.
Unajua kuna watu ambao wanaishi na watu ambao maybe they don't relate to.
Mm.
Na mimi naweza nikasema mara nyingi sana watoto wengi ambao na wanajikuta wanalelewa labda sei na baba wa kambo au mama wa kambo wanakuwa vulnerable.
Mm. Mm. Mm.
Okay?
Mm.
Zamani zile ilikuwa unaweza ukakuta watoto labda mama yao akifariki wanakwenda kwa kina mama wadogo, wanakwenda kwa kina mashangazi, wanakwenda kwa kina baba wadogo na nini nini.
Mm.
Lakini nimekuja kurealize kwamba tangu enzi na enzi, ukiacha hizo zamani sana ambazo watu nafikiri walikuwa na ule upendo kama wa Eden, eh, wa njoo tukae, lakini sielewi ni maisha ndio yamekuwa magumu yamewafanya watu wachanganyikiwe, au sielewi shetani ndio ameamua tu kuchanganya ulimwengu kwa, yeah, kwa sababu kwa sasa hivi unakuta aidha anayekukaribisha akusaidie anakutesa, au unakuta aliyesaidiwa ili kabla hajaondoka, siku hizi wasubiri kuondoka, aliyekaribishwa naye anaanza vituko.
Mm. Kuharibu kuharibu familia. Mm. Akiondoka. Hmm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa nini nasema hivyo?
Mm.
Nafikiri tu ni kwamba maasi yameongezeka, hmm? Kwa hiyo maasi kuongezeka, watu wamekuwa wanafanya vitu bila hofu ya Mungu, upendo wa kweli umekwisha, eh?
Mm. Mm.
Watu wamekuwa sio wa shukrani, lakini ni siku za mwisho, tuliambiwa siku za mwisho upendo wa wengi.
Mm. Mm. Lakini kweli, yani hapo umezungumza ni ule mstari wa Timotheo ambaye alisema Timotheo, wewe siku za mwisho itakuwa maasi yataongezeka, watu watakuwa kujipenda wenyewe.
Yeah.
Na ukiangalia kweli source ya everything ni selfishness. Kama mimi nitakaa na mtu nikamtesa, ina maana mimi ni selfish, yani najiangalia mimi, kwa sababu huo mstari huo uliosoma mwanzoni wa Mathayo unakuambia umtendee mwenzio kama unavyojitendea.
Mm. Yeah.
Hiyo ina maana inaondoa ule selfishness, yaani nijiweke sawasawa na wewe, yaani kama mimi niko na wewe Joy, niseme mimi nazipenda hizi hereni, kabla sijazinunua niseme ngoja ninunue mbili, au niseme you know what Joy, wewe ndo hizi zinakupendeza kuliko wewe, and then I don't feel anything kusikia wivu au nini.
Mm-hmm. Yeah. Hata hata kuna ile tu kwamba ah, Joy alizipenda hizi hereni, nimezikuta kumbe hazijaisha, ngoja ninunue kama unaweza.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Of course, najua wema sio kuulipa.
Yeah. Mm.
Labda tunavyoweza kuongea hii mada, mtu anaweza akafikiria kwamba oh, labda mtu anatakiwa kinini nini, lakini according to Bible if you can you do, kwa sababu sio kwamba unalipa, lakini kuna kitu ambacho mimi naamini kwamba unajua, kama kwa sasa hivi najifunza sana hapa katikati eh, nilipata small accident, okay.
Yes. Mm. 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 Mm.
Nilivyopata accident nikawa kwa kweli nimefika sehemu kwamba I needed help, kwamba kama ni kusafisha ni kufanya nini nini, I can't.
Mm.
Kwa hiyo kuna mtoto wangu ambaye siku zote naona yeye huwaga anajiona ana go away with that. Akitoka shule alishaniambia kabisa kwamba mi I think kazi yangu ni shule, eh?
Mm.
Yeye akitoka shule ana believe amechoka, ambacho anaweza kufanya ni kupika kitu simple na nini.
Mm. Mm.
Lakini nilipokuwa nimeumia kidole, ilibidi nimwambie kwamba kuanzia leo sintaosha vyombo, siruhusiwi kuweka maji, siruhusiwi kufanya nini. Sasa msikie basi, akishaingia jikoni anakwambia, "Oh my God, I think I've been doing a lot of jobs in this house." Yaani kwa siku mbili tatu anaona she has been doing a lot.
Mm.
Sasa nikamuuliza swali na mimi la kiuchokozi, nikamwambia oh, kwa hiyo unapokuwaga umeenda shule, yeah, unakuta labda nimeshafanya Mbona hujawahi kusema I do a lot?
Mm. Mm.
Akasema, yeah, now I see. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo in a way nimeona ni kwamba yeye ameweza ku acknowledge kwamba kumbe mama anafanyaga sana, lakini mwanzo hakupenda, alikuwa anaona kwamba kwa nini nafanya sana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hata kwa sisi unakuta kwamba unaweza ukaishi na mtu ile watu wanavyoishi na mtu, kama kweli umemchukua mtu, labda kuna wengi ambao unakuta amemchukua mtu kama msaidizi,
Mm. Mm. Sorry. Mm.
amemchukua mtu labda kama ni mtu ambaye anakusaidia,
Sorry. Mm.
pole, mtu ambaye anakusaidia nyumbani vizuri kabisa, unaweza ukawa unamlipa.
Mm. Mm. Mm.
Unajua ni mentality, mtu anaweza akachukulia ile kwamba kwa sababu nakulipa nitakumistreat, nitakufanya vibaya, kumbe sivyo.
Mm. Mm. Mm.
Je, unajiuliza according to mstari tuliosoma, je, kama akiwa ni mtoto wako ndio amechukuliwa na mtu mwingine, je, ungependa afanyiwe hivyo?
Mm. Mimi hilo swali wanaulizaga watu wengi sana, yaani nikimwonaga mtu anamistreat mtu, yaani hata nikimwona say mume anamistreat mke wake, huwa nauliza hivi, wewe dada yako angekuwa anafanyiwa hivi na wewe ukawa unajua, kwa mfano ungekuwa labda una kamera umuone dada yako yuko sehemu mume wake ndo anavyomfanya kama wewe, wewe ungejisikiaje?
Mke. Ungefurahi?
Hamna mtu ambaye atasema ningejisikia vizuri, lakini eti kwa sababu yule mke wake sio nani wake, sio dada yake, anaona ni sawa.
Mm, hakuna.
Kwa kweli hiyo yote ni selfishness na neno la Mungu na, na kuna mstari hapa nimeupata nao ni mzuri katika Yakobo 4 mstari wa 17 mwisho kabisa unasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi kwake, hiyo ni dhambi.
Hiyo ni selfishness. Mm,
Kwa sababu kweli kama wewe unajua dada yako upendi dada yako afanyiwe hivyo, kwa nini wewe dada wa mtu unamfanyia hivyo?
mm.
Au mtoto wako, ukiwa na mtoto wa kike especially watu unamkuta na mtoto wa kike alafu eti mke wako unamtreat vibaya, wewe siku moja hujui mtoto wako atakuwa mke wa mtu, na wewe utafurahi ukisikia mtoto wako anatinginywa tinginywa, hmm?
Hakuna ambaye anafurahi.
Anapigwa pigwa tu kama anafanyiwa kama nini ile inaitwa mazoezi lile nani eh? Hautafurahi, lakini kwa nini unamfanyia mwenzako? Kwa sababu ni mtoto wa mtu mwingine. Kwa kweli na vitu vingine alafu hiyo na hiyo tulikuwa tunazungumzia ya mtu kwenda ya kwamba mtu umefanyiwa mema unasahau.
Mm. Na ki,
Mi nadhani ni lack of appreciation, kutokuangalia kwamba jamani, huyu mtu ametoa sacrifice kama hii, eh?
mm,
Au kaka, ni watu ambao wanashindwaga kureflect eh? Unajua kuangalia, kuweza kukaa chini na kuangalia, hivi kweli yule alinifanyia hivi, kwani mimi ni nani? Na nakumbuka kuna story moja niliwahi kuisomaga zamani, nilipenda kweli. Eti huyo mtoto alikuwa anaenda shule, wazazi wake walikuwa maskini sana. Kwa hiyo alikuwa anaenda alikuwa amepandishwa basi. Unajua wale watu wanapewaga tu nauli ya basi, imelipiwa basi, ukifika shule na liwe na liwalo huko utajua mwenyewe utaishi vipi.
mm,
Kwa hiyo yule mtoto maskini alienda akapanda basi, maskini kufika njiani akawa anaharisha, akashuka kwenye basi. Kushuka kwenye basi, basi likamwacha. Hana tena hela kulipia basi lingine, hana kitu cha kufanya, shule anatakiwa aende, akawa yani amechanganyikiwa.
mm,
Bahati nzuri pale wanachaga watu kwenye migahawa, pale penye mgahawa likapita gari ya familia. Ile familia wakamwona yule mtoto, yule mtoto akamwambia, jamani, mnaelekea wapi? Naomba mnipe lifti. Eh, wale wakakubali kumpa lifti. Sasa njiani wakawa wanamwambia vipi, ndo akawa anaelezea story yake. Yule baba akamwonea huruma, akamdrop mpaka shuleni, afu akampa na hela. Huwezi ukaamini, maeneo ya Moshi, huyo baba ameenda huko mbele ya Arusha, akapata ajali na familia yake yote wakafa. Ah, alipona mtoto mmoja wa kiume, walikufa mama na mtoto mwingine wa kike kwenye hiyo gari.
mm,
Anyway, miaka imepita mingi sana. Yule kaka, huyu mtoto aliyebaki kwenye ajali kashamaliza shule, maskini, alilelewa tu na shangazi yake vizuri, lakini alivyomaliza tena, si unajua Tanzania sasa hivi kupata kazi shida, akawa hawezi kupata tena kazi. Katika kuhangaika hangaika maofisini huko, siku hiyo anapita ala ha kakutana na nani na yule kugonga ni yule baba, huwezi kuamini, yule baba aliyesaidiwa na babake
mm.
wakati anamhadithia sasa ile story kumwambia kwamba wewe vipi mpaka umepita kuhangaika, akasema mimi wazazi wangu walifariki kwenye ajali.
Yaani,
Lini? Yani tarehe ile ile, na yule alikuwa anakumbuka, mpaka alionaga kwenye gazeti yule mtoto ndio kumsaidia.
mm,
Akasema huwezi ukajua, kumbe yule baba alikuwa eti anamuomba Mungu siku zote, anaambia Mungu, najua yule baba alikufa na yule mama alikufa, lakini kitu walichonitendea kimeniwezesha mimi kumaliza shule. Nadhani alikuwa anaenda kwenye mitihani yake ya mwisho. Kwa hiyo akawa anamuomba Mungu kwamba Mungu nikutanishe na yule mtoto nimrudishie fadhila.
mm,
That's what I'm saying, kwamba ni kwa sababu mtu unajua hata Mungu anaweza tena kukutanisha na mtu ambaye alishakufanyia fadhila zamani Yani that's my point, yeah.
Exactly.
Mm.
Okay. Yaani hiyo ni kweli inawezekana eh?
Mm. Mm.
Japokuwa of course sisi kwa tuseme Waswahili tumezoea sana mara nyingi kusema kwamba tenda wema nenda zako, ikiwa na maana unafikiria kwamba yule uliyemtendea hautakutana naye.
Mm.
Ni kweli inawezekana kuwa hivyo, lakini kuna vipindi ambavyo huwa Mungu ana nini, anaweza akakurudishia yule mtu ambaye alikufanyia hivyo, na wewe ukatakiwa kunini kufanya kile au zaidi ya alivyokufanyia yeye.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm. Yaani mimi pointi yangu ni kwamba, yani pointi yangu ilikuwa ni kwamba wewe ambaye umetendewa wema ukiappreciate there is something ambayo itakupush kwenda kusema you know what, lakini watu wengine tukitendewa wema tukishatoka kwenye hiyo point tunasahau kwamba okay, hapa nilipo.
Lakini sasa nimekuja kujua kwamba tunasahau, si ndio? Umeshaambiwa tenda wema, tenda wema usingoje.
Ah, ah, sio kwa mtenda wema, kwa tendewa wema.
Kwa hiyo yule aliyesikia usingoje shukrani, yule anakuwa hawazi, aliyetendewa ndio anakuwa hawazi. Ndio maana nimesema mwanzo tulivyoanza kwamba na huyu ambaye ametendewa, tungekuwa tunafika sehemu tunakumbuka kwamba hivi mimi nimetoka wapi, lakini unfortunately hakuna, yani hatuna maisha ya kupenda kureflect.
Mm, yeah, mm, mhm, mm,
Hawa ndugu zetu wazungu wanapendaga sana, ulishaonaga hata wale ambao unakuta alizaliwa, eh?
mm. Sana. Mm, mm. Nasema wazungu wanapenda kureflect sana.
Alizaliwa sijui Afrika. Kuna mmoja alizaliwa Afrika akawa analelewa na house girl Mwafrika.
Mm, mm, yeah,
Baadaye wakaja wakarudi, nilisoma na kwenye hiyo documentary, akaja akarudi zake huku, sijui ni Marekani, sijui ni huku, akakaa.
mm, mm,
Baadaye akarudi kwenda kumtafuta yule aliyekuwa ni msaidizi wao then, na akamtengenezea maisha, akamjengea nyumba, akafanya nini, umeona?
mm, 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 mm,
Kwa hiyo kuna wengine wa hivyo ambao mi nasema wanalijua neno kwamba mtendee mtu unavyotaka kutendewa.
mm, mm,
Kwa hiyo yule aliappreciate kwamba yule mtu alinilea, yule mtu alinitunza, nimekuwa nimefika hivi.
mm, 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 mm,
Na ndio maana unaona Rebeka, especially kwa sisi, naweza nikasema sisi tunaongea sana, tunajisemea upande wa Afrika kwa sababu unakuta sio jadi yetu sisi wa Afrika especially kufika sehemu tukawasahau mpaka wazazi.
mm, mm, mm,
Umeona? Lakini unajua kuna watu wengine ambao wakishasoma wakatoka wakaenda aidha wakaoa au wakaolewa mbali, wanasahau wazazi wao.
yeah, mm,
Unakuja kushangaa, unakuta mi wanapenda mara nyingine kufuatilia vipindi vya Tanzania. Hmm?
mm, mm,
Kuna kijana mmoja sitaki kumtaja, lakini hapa juzi juzi alikuwa mwenyewe anajigamba, anasema, lakini mimi I was so proud of him.
mm,
Alikuwa anajigamba anasema, hebu nionyeshe, tumekuja kumsalimia mama, tumekuja kula Idi na mama, eh?
mm, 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 mm,
Hapa ndio kwa bi mkubwa, hapa ndio kwa mamangu. Hebu nyie mlioko mjini Dar es Salaam, pigeni picha wanakokaa mama zenu.
mm,
Nyie mnatanua mjini, niambie mamako anakaa wapi. Umeona?
mm, mm,
Kwa hiyo ile nikaona ni nini, ni fundisho, lakini sio mama tu, wako wamama wengine ambao walichukua watoto wa watu wakawalea, wakawapa maisha, wakawa ma, yani wakapata vitu vya maana, lakini unakuja kukuta hata tu ile salamu ya kusema kwamba akumbuke hata salamu.
mm, mm. Mm, hata salamu kweli unajua. Sasa alafu unajua hiyo ni ngoja nikushangaze sasa.
Umeona?
Ndio nilikuwa naangalia hapa chini nikiwa nafungua Biblia kwamba hata Mungu mwenyewe akitutendea unafikiri anataka tusahau. Ngoja nikusomee Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Eh, anasema hivi, yani Mungu alikuwa anawaambia, kaandika mambo mengi kwamba mtakapotoka, kwa sababu ndo alikuwa njiani sasa kuelekea nani Kanaani.
Mhm.
Anawaambia mtakapofika huko nitawabariki, nitawafanya hivi, nitawafanya hivi, nitawafanya hivi.
Mm.
Huu mstari wa 18 ndo anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu na kupata utajiri ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama vile.
Mm.
Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, kama vile mataifa yale ambayo Bwana aliwaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wenu.
Mm.
Wewe ni Mungu, yaani ukimsahau Mungu, Mungu ndio maana unawakutaga watu wengine.
Umeona? Ndio maana mi nasema hivi, ni kweli
Mm. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Mm.
ni kweli sisi nataka kusema hilo hilo kwamba ni kweli tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na ndio maana kuna vitu vingine unakuta mtu ana nini, lakini nimejua sasa.
Mm. Mm.
Tukirudi kwenye mada yetu kikamilifu, ni kwamba tatizo, kwa nini watu wanashindwa kusaidiwa properly?
Mm. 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 Mm.
Unakuta yule ambaye amemsaidia mtu, badala ya kumsaidia vizuri, anamnyanyasa, aidha anamtesa, eh?
Yeah, saa nyingine ipo hiyo ipo nayo kwamba kuna mtu mm, mm, yes, nimekuelewa.
Kwa hiyo sasa unakuta yule ambaye ameteswa atakumbuka kitu gani akitoka pale? Anachokumbuka ni mateso na in other words anaweza akakumbuka akawa na uchungu, na hapo ndio penye tatizo kwamba Mtu akiondoka kwa mtu na ule uchungu, eh?
Mm, mm, Yeah. Mm.
Kwanza anakuwa anajiumiza mwenyewe, cha kwanza. Cha pili anakuwa anamkosea Mungu. Kwa hiyo unaweza ukakuta huyu mtu hata aliyetoka anaweza akakuta hapati baraka yeye mwenyewe pia, kwa sababu ameondoka na uchungu already.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa kuja kukwambia kwamba akumbuke back, arudi kumsaidia yule, unless awe na Mungu tena
Mm. Mm. Na huyu huku aliyemtesa yeye anajua nimefanya wema, mimi ndo nimemsomesha, asingekuwa mimi sio. Na yeye sasa anaanza kuwa na nini na uchungu, na yeye maisha yake yanazidi kwenda chini kwa sababu ana uchungu.
uchungu mm, chini
Alafu vile vile na yeye kwa nini hajapata baraka? Kwa sababu wakati nani mtu huku anamnyanyasa, yani anakusaidia huku anakunyanyasa.
ndio hicho.
Mm, I understand that, yeah.
Ehe, umeona? Kwa hiyo ndio maana mimi nasema hebu tunavyojifunza, maanake tunavyoongea sio kwamba tunataka tu kupoteza muda, ni vitu ambavyo vipo kwamba unapojua unaishi na mtu, eh, hata kama ni mtu ambaye unajua kwamba sio ndugu yako, ishi na watu vizuri, kwa sababu kesho na kesho kutwa huwezi kujua huyu mtu atakuwa nani.
Mm, yeah. Mm, mm. Vipo. Mm. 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 Mm.
Umeona?
Alafu saa nyingine ndio hivyo, unaweza ukakuta mtu anaweza asikusaidie wewe, akaja akamsaidia mtoto wako, akaja akamsaidia mama.
Mtoto wako, eh.
Jamani, hiyo ukinikumbusha unanichekesha, unajua. Nakumbuka siku zamani nikiwa mdogo na miaka kama 12 hivi, nilikuwa naumwa macho. Nilikuwa naumwa macho, sio macho, kichwa kilikuwa kinaniuma sana.
Mm.
Kwa hiyo wakasema labda niende kapimwe macho. Sasa kule Upanga kule karibu na Diamond Jubilee palikuwaga na nani, daktari wa macho muhindi mzuri sana. Kwa hiyo mama sikio akaniambia twende, tukaenda tukafika bwana.
Mm.
Kufika mama anaulizwa, unatokea ofisi gani? Mama anajielezea. Aha, unamfahamu so and so? Mama bosi wangu, bosi wako tokeni.
Oh, oh. Aka mkafukuzwa
Tukafukuzwa. Sasa yule kumbe alikuwa ametendewa mabaya na bosi wa mama.
na yule, umeona
Kwa hiyo sisi, yani ndio hivyo inaenda both ways. Kutendea watu mabaya na kutendea mema inalipa. Hebu fikiria sisi tukalipa mabaya ya mtu mwingine.
sana. Umeona eh? Yaani nyewe mkalipia kwa ajili ya mtu mwingine kwa vile ndio bosi wenu. Umeona?
Eh,
Mimi nakwambia hivi, ngoja nikwambie.
mm, eh, mm,
Nimeamini ukitaka kufanya kitu kama mstari uliosoma wewe kwamba anayejua kutenda mema asitende, kwake huyo ni dhambi. Kwa hiyo ukiishi na mtu, ishi na mtu vizuri.
ni mm, sana
Na wewe ambaye unamtunza msaidie vizuri kwa moyo kama unaweza.
mhm, mm,
Na wewe unayetunzwa na wewe tunzika. Sio sasa ufike utake na wewe kuanza kutafuta matatizo, kwa sababu kuna wengine ambao pia hawawezi kuishi na watu.
tunzika, exactly. Mm, mm,
Kila anakoishi lazima atoke kwa vibaya, au kila anakoishi lazima atoke ametafuta, wamenifanya hivi, wamenifanya hivi.
mhm. Atoke drama, pawe na drama.
Kwa kusema ukweli, mimi naweza nikasema hivi, huwezi kuishi na mtu bila kuwa na matatizo, aidha mkapishana, hata glasi zinapishana, eh?
Mm, mm, mm,
Mimi na mtoto wangu nampenda sana, ni mmoja tu, lakini tunapishana, umeelewa?
mm, mm,
Kuna kipindi ndio najaribu kumrekebisha kwamba ninapofikiri namfundisha, yeye anafikiri namuonea, unaona?
mm,
Kuna time ambazo nilishaamua kwamba unajua nini wewe, sipiki.
mm.
Kwa nini? Kwa sababu namuona ni mkubwa, lakini anataka kutake nini advantage kwamba kwa vile tu mama yangu anapenda kupika, mama ndio anapika, mama atapika tu.
Advantage.
No. Kwa hiyo kuna time ambako chakula nikijua kimo ndani sipiki, naweza nikala zangu mimi kiporo, nikakaa nikamwambia leo ingia upike unachotaka.
Mm, mm, mm,
Umeona? Sasa kama nikimfanyia hivyo mtoto wa mtu mwingine atasemaje?
mm, mm,
Anaweza akafikiria shangazi ananinyima chakula au shangazi ananitesa, kumbe sio.
mhm, mhm. Kumbe nawe unamfanyia mtoto wako.
Nataka nimfundishe, eh, mimi mimi huyu ni wa kwangu, namfanyia hivyo hivyo kwamba ingia upike, kwa sababu najua nikimwacha, yeah,
Mhm. Hata mtoto wako unamfanyia hivyo. Mm. Ile. Lakini unajua hiyo ni age. Hiyo ni age kwa sababu nakumbuka hata mimi wakati niko mdogo. Leo natoa stori zangu za udogo sana. Lakini wakati niko mdogo, yani zile kutumwa tumwa hivyo kutumwa tumwa hivyo, siku hiyo nikasema hivi huyu ni mama yangu au mimi nimekuwa ni nimekuwa adopted au nimeidunuliwa.
au sio? Mm.
Unajua nilichukua kikaratasi nikaandika, "Naomba unirudishe kwa mama yangu," alafu nikaenda kikiingiza kwenye mkuta, kwenye nani, kwenye mlango. Mama alikisoma, alafu mamangu ana busara, hajawahi kunijibu na hatujawahi kuliongelea hilo swala toka mwaka 85. Na hata leo labda akisikiliza ndo atashangaa kwamba nakumbuka kwamba nilimwandikia nirudishe kwa mama yangu.
Kumbe basi nafikiri kuna vi, kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukawa tuna nini tunafanana in one way or the other.
Ali eh,
Mimi mamangu alikuwa mtemi sana, nisingesubutu kumwandikia hivyo, lakini ah, ningekuwa sijipendi.
hata mimi usingeweza kumfanyia, mimi silijua siwezi kumwambia face to face.
Mm,
Mimi nisingethubutu, ila mimi nilichofanya nilifanya similar to that, na reason was mama, nilikuwa nikitoka shule saa 6, mi nimetoka nimechoka, ndio maana huwa namunderstand mara nyingine mtoto wangu.
mm, mm, mm,
Mi nimetoka nimechoka, ukifika ndio hebu songa ugali haraka haraka mle, naingia nasonga.
mm, mm,
Ukiondoka mkimaliza, osha vyombo kabla mjaenda shule, au nenda ukirudi utavikuta. Kwa hiyo nilikuwa nawaza mbona hao wengine hawaambiwi?
mm,
Lakini kumbe kwa sababu alikuwa amezaa boys more, alikuwa anajaribu kunifundisha mimi.
mm, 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 mm.
Umenielewa? Kwa hiyo lakini mimi nilikuwa nachukulia ile kufundishwa kama too much, mateso.
Mateso.
Unajua nilimwambiaga nini? Nilikuwa naongea na baba.
Mm,
Mimi aliyekuwa besti wangu ambaye nilikuwa naweza kumwambia everything, naona ndio akaenda akaongea huko kwa wenyewe, ni baba.
mm, mm, mm.
Nilimuuliza tu baba hivi, hivi baba, nyie kweli mlipataga mtoto wa kike au mimi ni mtoto wa mama mkubwa? Manake mama mkubwa ndo alikuwa anazaa girls.
Mm, mhm,
Yaani mtoto ni mbaya unajua. Nikasema au mimi ni mtoto wa mama mkubwa kwa sababu na kizuri sasa ama kibaya tumefanana.
mm, mm. Na nyie kwenu mlivyofanana, yaani wala
Sasa mimi nilikuwa nimefanana na mtoto wa mama mkubwa eh.
mm, mhm, mm, mm, mm,
Huyo dada yangu anaitwa Rose, kiasi kwamba kuna siku nimepita, ndio mambo haya ya kwamba ishi na watu vizuri. Yeye alikuwa na yeye kidogo mtundu shule, akawa amechokoza shule, akataka kupigwa.
mm, mm.
Siku nimeenda mimi Musoma kuwatembelea, kwa hiyo nilikuwa natoka kwao na kwenda tuseme sehemu nyingine, hapa katikati, si kidogo nipigwe wale wanaompiga, ni mpaka nilivyowaambia nye mi nimefanyaje, ndio akasikia sauti tofauti, kwa sababu yeye Rose ana sauti ndogo, anaongea sauti nyembamba, mimi naonekana na besi, umeona?
Mkakutana na wale waliotaka kumpiga. Tofauti. Mm, mm,
Kwa hiyo ndo akasema ah, kama kwa hiyo mimi nilikuwa na kwa utoto ule kwamba ah, mi labda na mimi ninavyofanyishwa makazi huku, labda mi mamangu huyu huku, umeona eh.
mm, mm. Mtoto wa mama mkubwa. Afadhali mimi nilikuwa simjui hata mamangu, nasema mamangu ni nani?
Kwa hiyo baba,
Jamani, hapana, ni utoto.
lakini turudi nyuma, turudi nyuma, twende mbele, tumeshaongea muda kidogo.
Mm, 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 mm.
Kila unayekutana naye unapoweza mfanyie wema tu, huwezi kujua.
Yeah, fanya mema. Mm. Fanya mema. Mm.
Mimi kuna mtu ambaye nilimtendea wema Rebeka 2010, mpaka leo hii ya anakumbuka birthday yangu na Christmas,
Huwezi ukajua. Mm. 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 E, yule mtu eh. Mhm.
hasahau. Maanake mpaka nishapataga hata mpaka wasiwasi kwamba hivi why. Unajua kuna kipindi mtu anajiuliza kwamba au labda ni amna, ni kwa sababu nilimtreat vizuri kazini ya ana moyo wa shukrani.
Mm. Ana moyo alafu na yeye ana moyo wa shukrani.
Kitu nilichomfanyia anaona kama nilimfanyia kitu kikubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi kila inapofika tarehe 18 mwezi wa nane, tena sio kwamba unapata zawadi ya kitoto kitoto eh?
Mm. Mm. Mm.
Ndapata zawadi ya maana Christmas, ndapata zawadi. Yani imeshakuwa sasa kama nini, ni kawaida, nimeshaingia kwenye nini, kwenye payroll kama mtoto wake.
Kwenye mm.
Kwa hiyo ni ishi vizuri au treat watu vizuri.
Vizuri kama unavyotaka wewe kuna nini.
Ukimfanyia mtu mtendee mtu kama unavyotaka kutendewa wewe.
Mm. Mi napenda msemo ule wa wazungu wanakuambia put yourself in their shoes. Je, kweli wewe ungekuwa yule ingekuwaje?
Yeah,
Kwani yule ameomba?
ungefanyaje?
Ndo mume wangu juzi alikuwa anasema, ni kwa mfano labda mtu, kwani yeye aliomba kuzaliwa kuwa vile au wewe uliomba kuzaliwa kuwa hivi au hivyo ulivyofanikiwa au ulivyofanya nini? Ulikuwa ulifanya chochote, ulifanya application kokote?
Sasa hiyo ni deep, hiyo ni very deep, na ndio maana unatakiwa mtu ufike sehemu hapo unakuta ni mtu amereflect, ameanza kuwaza maisha yake, amewaza na mwingine, ni deep.
Mm? Mm. Ni deep lakini mm, mm, mhm, mm, mm, mm,
Na ndio maana ukiwaza deep mara nyingine unaweza usipate majibu, na ndio maana wale wengine ambao wanaweza wakawaza deep sana, wakafika sehemu wakafikiria, wakamuuliza Mungu why, kwamba kwa nini Mungu ampe huyu hiki amnyime huyu hiki.
mm, mm, mm,
Okay, Mungu ana reasons zake kwenye everything, lakini anajaribu kutuweka kwenye position tofauti, ili kwamba kama uko kwenye position nzuri ya kumfanyia mtu wema, fanya.
mm. Nzuri, umsaidie mwenzako. Mm, mm, mm,
Na pia unapomwona mwingine yuko kwenye position nzuri ya kukusaidia au ya kumsaidia mtu, na wewe yani wote mwende vizuri, yani mflow vizuri.
mm, mm, mm,
Kuna mwingine ambaye anaweza kawa na believe kabisa tu kwamba ah, huyu ananisaidia tu kwa sababu yaani hata kama ukimsaidia anaona ni kama bado unamnyanyasa, unaona, anakuwa hataki kusaidika, lakini tenda mema na mema yatakurudia wewe.
mm, mm, mm.
Na uzuri, nakumbuka kitu kimoja alifundishaga Pasta Kimaro, alisema hivi, utavuna ulichopanda, sio sio ulipopanda.
Kabisa, note ulipopanda.
Ehe.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo kama Mungu anaweza akaamua kuigeuza sarafu, yani kama hivi shilingi, Unakuta ni kweli uliyemsaidia anaweza kukusaidia.
mm, Mm,
Hapo tunaongelea kwenye undugu, lakini hawa ambao tunakutana nao, hujui kesho utakutana naye au hautakutana naye, you never know.
mm, mm.
Yeyote unayekutana naye au yeyote ambaye unaishi naye kwa muda, whether ni chuoni, whether ni sijui uraiani, whether ni wapi, ishi vizuri na watu inakusaidia, na ukiweza kutenda wema, tenda wema, na hapo kweli.
You never know. Mm, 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 mm. Alafu cha mwisho tukumbuke malipo ya Mungu yako ya aina mbili. Kuna mengine ni hapa duniani na nadhani sisi Wakristo wengi huwa tunadharau sana malipo ya hapa duniani, huwa tunaichukulia kama it's not biblical but it's biblical, si ndio? Eh?
Mm.
Kusema kwamba kuna malipo ya hapa duniani kwa sababu hata Mungu Yesu alisema your reward will be here on earth and in heaven. Kwa hiyo tusisahau.
Sasa sasa Rebeka, unataka nikwambie kuhusiana na hapo, japo tunaweza tukawa tunaonekana tunaongea zaidi.
Mm, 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 mm,
Malipo ya maisha haya tunayoishi sisi ni hapa hapa duniani, ni hapa hapa.
mm, mm, mm,
Yaani Mungu huwa anaikozi situation kutokea hapa hapa, na ndio maana unaweza ukakuta mwingine anaweza kuwa mzazi aliharibu maisha yake, ukashangaa mtoto amezaliwa anakuja anapata shida, anapata shida, anapata shida, afu unajiuliza kwamba kwa nini?
mm, mm, mm,
Kumbe ndio unakuja kukuta kwamba kutokana sasa na ile law ya sheria ya kupatiliza vizazi na vizazi, okay, kwa simple nini nini tunaita laana, unakuja kukuta kwamba kuna mtu ambaye aliwatreat watu vibaya au mtu alikuwa anatakiwa kuvuna, wanakuja kuvuna watoto wake, unaelewa, au wajukuu zake.
mm. Vizazi mpaka vinne. Mm, mm, mm. Ni kweli. Mm, mm,
Kwa hiyo ndio maana hata tunaposema kwamba mtendee, Biblia inavyosema mtendee mwenzio unavyotaka kutendewa, sio kwa faida yako peke yako, inaweza kuwa ni kwa faida yako wewe na kizazi chako chote.
mm, mm. Na vizazi chako. Mm, mm, mm,
Umeona? Kwa sababu kuna wengine ambao ni kweli, ndio maana nimeongea ile point ya kusema kwamba hapo ali think deep.
mm, mm,
Ukienda deep, kuna wengine ambao wanapata matatizo wanaopata leo hii, sio fault yao, inaweza kuwa fault ya wazazi, inaweza kuwa fault ya, wa, ya mababu.
mm. Kweli, it's true. It's true. It's true.
Umeelewa?
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo tujue kabisa kwamba maisha ya mtu mmoja yana impact vizazi na vizazi, yana affect watu wengi.
Yana affect yeah, yeah, yana affect watu wengi.
Kwa hiyo tuishi vizuri na huku tukimtegemea Mungu na tukimwomba Mungu atupe wisdom ya kuishi na watu.
Mm, mm. Vizuri. Mm, mm. Na hapo namalizia Joy, namalizia ule mstari wa Yesu wakati Yesu anakuwa, wanasema Yesu alikuwa katika kimo akimpendeza Mungu na wanadamu.
Kuishi na watu vizuri ni mtaji na wanadamu. Mm.
Mm, amen. Mungu awabariki sana wapendwa, tumeongea kidogo, topic ilikuwa kali kali kidogo, lakini tunaona tumeelewana.
Kabisa. Amina.
Mungu awabariki, tuishi vizuri, hatujui ni lini tutavuna tulichopanda, not tulipopanda, tulichopanda.
Tume, mm.
Amen.
Amen.
Bariki.
Amen.
Msiache basi kusubscribe, kushare na wengine na vile vile kulike na kucomment. Tunawapenda wote. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen. Amen. 32.